Mwenyekiti wa jukwaa na katibu wake, ng'ara! Ng'ara kikundi cha Mama Samia, ng'ara! Ng'ara wanawake wa mkoa wa Njombe, ng'ara!
Ng'ara diwani Tumaini, ng'ara!
Ng'ara!
Habari ya mwaka mpya. Heri kwa kuona mwaka 2025. Asante. Basi kwanza siku hii ya leo tumeanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona huu mwaka 2025 kwa kuanza na yatima. Sisi wanawake wa mkoa wa Njombe tumeona ni vizuri mwaka huu tukaanza kuwatembelea yatima. Ninayoongea ninaitwa Ana Mwalongo, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake mkoa wa Njombe. Tupo wengi wanawake wa mkoa wa Njombe na leo tulikuwa na matukio mawili. Tulikuwa na tukio la kuja kuwaona watoto yatima hapa kituo cha Compassion Airport mjini Njombe, lakini tulikuwa na kuwaona watoto yatima kituo cha Imiliwa kule kata ya Matola. Kwa hiyo hapa mnavyotuona sisi ni wachache, tumeweza kuwawakilisha wenzetu, wengine wameenda kituo cha Imiliwa kule kata ya Matola. Waheshimiwa, tuna Mheshimiwa DC mkuu wetu wa wilaya Kisa ambaye naye aliungana nasi katika tukio hili, lakini ameshindwa kufika, ameenda kwenye majukumu mengine. Lakini tunaye mkurugenzi wetu wa halmashauri ambaye ameungana nasi katika tukio hili, naye ameenda kwenye majukumu mengine. Lakini tunaye meneja wa TANROADS wa mkoa, naye ni mwanamke ameungana nasi katika tukio hili na wawakilishi wake. Lakini tunao tena na wafanyakazi wengine wa halmashauri wapo hapa. Tupo kada tofauti tofauti, hatujaangalia chama na wala hatujaangalia dini. Kwa hiyo madhehebu yote tumeungana hapa kuja kuwaona watoto hawa, watoto yatima. Tunajua kwamba watoto hawa walikuwa na wazazi wao, lakini basi kwa sababu mbalimbali ilibidi watunzwe na wazazi wao, ikimpendeza Mungu na ndio inavyotakiwa, lakini wameishia kwenye kituo hiki. Si kwamba walipenda, lakini ndio hali halisi ambayo imetokea, kupoteza wazazi wao ndio wamekuja hapa. Watoto hawa wangeweza kutunzwa na wazazi, lakini wameishia kufikia hapa. Sisi wote inatuuma sana na inatuumiza sana, lakini tukasema ni vizuri tuje tuwaone hawa watoto. Tumeweza kuleta vyakula kama unavyoviona, hiyo hapo mchele, sukari, mahindi.
Jina naitwa Fatima Abu Msigwa, ni mwakilishi wanawake na Samia. Mwenyekiti wetu, katibu wetu pia ameenda kutuwakilisha katika kituo kingine cha huko Imiliwaha. Sisi kama wanawake na Samia pia tumeungana na mama toka alivyoanza hiyo Krismasi kutembelea vituo kama hivi, na sisi kama wasemaji wake wa kazi za mama tumeona tusimwache mama, tuungane naye kwenye hayo majukumu, tutimize majukumu kama wazazi, kama walezi, kuwaona watoto yatima ambao nao walipendezwa wangekuwa na wazazi wao, lakini haijawa hivyo.
Naitwa Beatrice Malekela, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake wilaya ya Njombe. Basi leo kama mlivyoona, kama alivyotangulia kusema mwenyekiti wa jukwaa la wanawake mkoa wa Njombe Bi Anna Mwalongo, tumekuja wanawake wote kwa maana ya mkoa wa Njombe, kwa sababu jukwaa hili ni la mkoa. Kwa hiyo na sisi wanawake wa Njombe tumekuja, tumeungana ili kuja kuwaona watoto hawa kwenye kituo hiki cha Compassion. Ninaamini Tanzania wanatuona Njombe. Kwenye kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 27 anasema dini iliyo safi ni kuwatizama wajane, yatima. Hapo kwenye yatima ndo tuko hapa. Lakini sambamba na kushiriki huku, nini sasa tunawaambia wanawake wengine? Tunawaambia wanawake wengine, hebu watenge muda. Hawa watoto ni watoto ambao wengine hawana baba na mama, lakini wengine pia wanalelewa kwenye kituo hiki. Tunaomba watenge muda waje wawatazame watoto, isiwe tu kwamba ni kikundi hiki cha wanawake, lakini pia na wengine tunawaasa na kuwahamasisha waweze kuja kuwatazama watoto hawa. Tuchukue fursa hii pia kuwapongeza wale walezi wanaoendelea kuwalea watoto hawa. Mungu awabariki sana, kwa sababu kazi yao inaonekana na italipwa.
Lakini sambamba na hayo yote, sisi kama wanawake wa mkoa wa Njombe tunawahamasisha wanawake wengine tunaowatazama kwamba tunapokuwa mbele kwenye majukumu kama haya kuwatazama watoto, basi tunawahamasisha kwamba tunaanza na kuandikisha daftari la kudumu la mpiga kura. Wanawake mbele mbele, kila jambo liwe mbele mbele, tujitokeze kwa wingi tukajiandikishe wanawake, ili matukio haya yaendane basi na kasi ya sisi wenyewe kutambuliwa.
Kwa niaba ya meneja wetu wa mkoa wakala barabara mkoa wa Njombe, tunaungana na wanawake wote mkoa wa Njombe katika kutoa mahitaji haya katika mwanzo wa mwaka 2025, tukiwa tunawahurumia watoto wetu, maana sisi ni wazazi, ni wamama. Tumeungana na watoto hawa katika kuwatia moyo katika masomo yao, katika maisha yao, kwamba hawako peke yao, ingawa wazazi wao hawapo, lakini sisi tupo kwa niaba ya wazazi wao kuwasapoti katika maisha haya ya duniani.
Naitwa Sister Lucia Mikael Mloe, ni mkurugenzi wa shirika la Compassion la hapa kwenye kituo chetu ambapo tupo. Awali ya yote nipende kuwatakia heri sana, heri sana kwa mwaka mpya. Lakini pili, nachukua nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha mwaka huu. Tatu, nachukua nafasi kuwashukuru sana akina mama wa mkoa wa Njombe na viongozi kwa ujumla kwa kuliona hilo na kutambua kwamba dini ya kweli ni ile ya kuhudumia watoto yatima na wajane. Kwa sasa hivi kituo kina watoto 32, lakini kwa sababu watoto hawa wanasoma, maana hapa pia ni shule. Baada ya kugundua changamoto nyingi za watoto hawa, tulianzisha shule kusudi hawa watoto wapate huduma ya msingi hapa hapa kuanzia chekechea mpaka darasa la saba. Kwa maana hiyo basi, watoto hawa wanajumuika na watoto wengine wa kawaida kwa sababu ya kuwasaidia kisaikolojia, kwa sababu changamoto kubwa ambayo tumegundua katika watoto hawa ni saikolojia. Watoto hawa wameathirika sana kisaikolojia. Kwa hivi inakuwa ni shida sana hata kuwarudisha katika mazingira ya kawaida, kwa sababu wanakuwa wameshapata vidonda ndani ya roho zao. Hivyo wanapoungana na wenzao ambao wana wazazi wao, wanapata hali ya kawaida, yani wanarudi katika saikolojia ya kawaida. Hivyo basi jumla ya watoto wote tulionao hapa pamoja na wa shule ni watoto 70 sasa hivi.
Kwa majina naitwa Tukuzwe Tony Nguru. Nasema asante sana kwa kuja kututembelea na Mungu awabariki sana na Mungu awazidishie pale mlipopunguza. Mungu awapatie baraka nyingi sana. Nasema asante.